Ilifika wakati sasa mkazinguana na Harmonize na lebo ya Konde Gang, na mlivyozinguana alifanya kama alivyofanya kwa kina Country Wizzy kwamba bwana, nilikupa gari, rudisha. Na je, kama ulilirudisha umesharudishiwa tena?
Unajua nikwambie kitu kaka. Haya ni maisha. Alafu kwa nini nilikaa kimya? Huu mdomo ni wa kwangu, nimezaliwa nao, lakini unaweza ukaniponza kwenye maisha yangu. Kwa sababu kama ningekuwa nimeongea sana, sidhani kama ungeona tena na nafanya naye kazi. Lakini kwa nini leo hii nafanya naye tena kazi? Mimi namjua, nimefanya naye kazi kwa muda mrefu, namjua ni mtu aina gani. Na yeye pia ananijua mimi ni mtu aina gani, kwa sababu ananijua pia Jabu ni mtu aina gani. Mimi na misimamo yangu, na yeye pia ana misimamo yake. Kwa hiyo sitaki kuzungumzia sana kwa sababu ni vitu ambavyo vishapita. Afu yote na yote ile ni familia yangu, afu ile mimi ni ndugu yangu, afu ni kama sijui niseme kama nani, yani. Sijui ni kama baba yangu au kama nani kwenye nafasi yangu. Sababu mimi leo hii watu wasingenijua kama sio yeye. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kitu kimoja tu, kila mwanadamu ana mabaya yake na ana mazuri yake. Yeah, kwa hiyo tusipende tu kuongelea kwenye ubaya, kwa sababu kuna mazuri mengi ambayo watu hamyajui. Nyie mnaona gari tu. Kuna vitu mbona vipo zaidi ya gari ambapo ashawahi kunifanyia. Kwa hivyo vitu vyote natakiwa nivijue pia, alafu ndo nikae nianze kumuongelea vibaya. Ushanielewa? That's why alinicheck, mwanangu njoo tufanye kazi. Sikukataa, tukakaa tukazungumza tukafanya kazi.
Imekufundisha nini hiyo?
Mimi au nani?
Wewe.
Kilichonifundisha sio mtu wa kuongea. Wewe tulia. Just calm down.
Tasnia haihitaji.
Just chill. Sio tasnia, maisha hayatakiwi. Ndio maana mara kwanza nilisemaje? Maisha hayataki ujuaji. Kwa sababu kwenye ujuaji wako inawezekana ukawa unaongea kweli, lakini watu wakakukata kuona dogo anaongea sana. Weke pembeni. Kwa hiyo kuna muda just chill up. Wewe sisi ni watoto wa kiume. Kwa nini tunaambiwa watoto wanaume tunakufa mapema? Unajua kwa sababu gani?
Nakaa na vitu sana.
Kwa sababu sisi tunakaa sana vitu moyoni. Mimi binafsi nina vitu vingi moyoni mwangu. Lakini sitakiwi. Yaani huyo Konde hata kama kanikosea kiasi gani, siwezi kumwambia mtu yeyote. Haya ni mambo yangu mimi na yeye.
Nice.
Kukaa kwenye mitandao na kuongea hivi kwenye mamedia nini, utoto na ushamba tu. Au sio bana?
Yeah.
Yeah.
Kikubwa watu inabidi waelewe Jabu aliondoka na Jabu alirudi, na so far tuko vizuri na mzee wangu na tunaongea kama kawa. Yaliyotokea yameshatokea. Kama ningekuwa na kinyongo tena usingeniona nafanya naye kazi. Kwa sababu nisingekuwa na sababu ya kufanya naye kazi tena. Kama michongo yangu mimi sinafanya, lakini kwa nini nafanya kazi? Kwa nini yeye aliamua kuniambia Jabu njoo tufanye kazi? Kwa nini? Unafikiri ni nini?
Kuna kitu.
Unajua watu.